Ongeza bando.
Msikilizaji, tumerejea umuhimu wa kupata usingizi wa kutosha. Tuko na Dr. Chale Godfrey kulizungumzia hili na hiki ndicho haswa tulichomwitia.
Naam.
Lakini twende kwenye kiini cha mada kabla tujapokea simu.
Faida sasa, ambao ndio
Ya,
Yeah.
umuhimu huo wa kupata
tukishazitaja tu hizi faida, msikilizaji, tutamwachilia line tuweze.
Sawa, sasa labda kabla sijaenda hapo kuna vitu viwili.
usingizi wa kutosha.
Kuna swali aliuliza dada hapa kuhusiana na ile hali ya ujauzito.
Naam.
Asha
Nafikiri ndio pale na inajijibu kwamba unapokuwa mjamzito una share energy
na mtoto.
Na mtoto yule ambaye yuko tumboni.
na mtoto. Kwa hiyo inapungua na wewe unakuja kukosa usingizi.
Usingizi.
Lakini pia kuna chanzo kingine cha ambacho kinafanya watu wakose usingizi. Ni muhimu sana labda kwa maisha sasa hivi watu wengi wanakosa usingizi, matumizi ya vifaa vya electronics kama simu,
Oh.
TV, yes.
TV, kompyuta, labda laptop. Mtu anakaa kwa muda mrefu, anataka kumalizia kitu fulani, movie fulani iishe, au anachati na mtu au anaangalia vitu fulani kwenye simu au kwenye laptop yake au kwenye kompyuta, vyovyote vile. Sasa pia hivi vinachangia mtu kukosa usingizi. Mojawapo ya sababu matumizi ya vitu vya electronics.
Hapo kwenye matumizi ya vitu vya elektroniki kuna huyu profesa wa sayansi ya neva na saikolojia kutoka chuo kikuu California, Marekani. Yeye alifanya utafiti kwa mamilioni ya watu kwa nini wanakosa usingizi, na moja ya sababu akasema kwamba karne moja iliyopita watu walikuwa wanalala usingizi sana, tofauti na baada ya hiyo karne moja. Kwa hiyo pia tunaona kwamba huenda ikawa matumizi ya vifaa vya umeme ikawa ni sababu ya karne hii, ukiachana na hiyo karne moja iliyopita, watu kulala usingizi mdogo.
Yeah. Ilikuwa vipo hivyo, sio vingi. Yeah.
Okay, twende sasa kwenye umuhimu.
Yeah, kupata usingizi ni muhimu, na sio tu kupata usingizi, kwa sababu kuna mwingine anapata usingizi anasinzia kidogo anaamka. Hapana. Sasa hiyo pia inaweza kumletea shida, lakini ninachozungumzia ni kwamba mtu unatakiwa upumzike, umerelax kabisa kabisa, umelala. Kwa sababu kama unakosa usingizi ni kwamba ule usingizi upo, ule uliokosa bado upo. Sawa, sio kwamba ule unaondoka, ule upo. Ana kesho unakosa upo, kesho kutwa unakosa upo. Sasa kadri unavyoendelea kukosa usingizi, maanake kuna kama shida ni energy mwilini mwako, ile nishati, yani mwili hauna nguvu, basi mwili utaendelea kukosa nguvu. Kama ni tatizo ni chochote kinachokusababishia, kwa yale matatizo yanaendelea. Kwa unapokosa usingizi, manake usingizi unakuwezesha wewe kuweza kuyasahau yale yaliyopita. Usingizi unakufanya wewe pia mwili wako ile energy uliyokuwa nayo iweze kusambaa vizuri mwilini mwako. Kwa unapoendelea kukosa usingizi, ile energy ambayo inatakiwa kusambaa mwilini haifiki, na yale mambo ambayo yanakusababishia wewe ukose usingizi yanaendelea kuwepo. Kwa mwisho wa siku ni kwamba unakuwa dhaifu, unashindwa kutimiza majukumu yako, yani majukumu yote, majukumu ya, iwe majukumu yako binafsi, majukumu ya kifamilia au majukumu ya kikazi. Kwa hata ule utendaji kazi unapungua kwa sababu mwili unakuwa dhaifu na unakuwa mnyonge. Mwisho wa siku unajiona unaumwa. Unaumwa, mara unaenda kupima pressure, unaambiwa pressure iko sawa, unapima sukari, sukari iko sawa, unapima malaria, kila kitu.
Iko sawa.
Kwa muda wote unakuwa ni mdhaifu. Alafu pia ukikosa usingizi kwa muda mrefu inaweza kusababisha ukawa unapoteza kumbukumbu. Unaweza ukakaa namna hii, mtu atakikuita we haupo kwa kipindi hiko, mpaka utakuta mtu anashtuka hivi. Anaweza akasinzia kidogo afu akafumbua macho, usingizi hauji. Bali ni uchovu tu ndo unamsumbua.
Ndio.
Unaweza ukakuta umekaa kwenye chombo cha usafiri ukapitilizwa kituo. Kwa hiyo pia kuna hiyo hali ya kupoteza kumbukumbu na pia mwili unakuwa dhaifu na kuhisi unaumwa muda wote. Hizo ndo athari za kukosa usingizi. Yeah.
Msikilizaji, karibu tupigie simu kupitia 0653 23 13 52 kama utakuwa na swali lolote la kuuliza, karibu sana. Twende kwenye message
Kuna swali la kwanza kutoka kwake Joyce, anasema anapenda kuuliza mtoto chini ya miaka 5 anatakiwa kulala masaa mangapi kwa siku?
Mtoto chini ya umri wa miaka 5 huwa hana masaa maalum ya kulala. Kwa kawaida wanasema mtoto kila anapochoka anatakiwa alale.
Ala.
Niliwahi kusoma kitabu fulani cha mtaalamu mmoja wa saikolojia, alikuwa anasema unajua kwenye ubongo kuna sehemu za kuhifadhi kumbukumbu. Kuna ile tunasema kuna sehemu inahifadhi kumbukumbu za muda na nyingine za kudumu, permanent memory na temporary memory. Kwa mtoto kila siku anajifunza na mtoto kila siku anaingiza mambo mapya ili kwenda kuhifadhiwa kwenye permanent memory, hasa mtoto chini ya miaka 5. Na mtoto anapokuwa anajifunza, sio kwamba anajifunza unamfundisha kama unamfundisha, anajifunza kwa kutumia milango ya fahamu. Kwa mtoto anajua hiki kitu fulani leo kipya, anapata harufu ya kitu kipya, anasikia maneno mapya, anagusa kitu kipya, yani kwa kutumia ile milango ya fahamu mtoto ndo anaingiza vitu kwenye permanent memory. Kwa anasema tangu mtoto anapozaliwa kuna idadi ya mambo mapya yanaingia kwenye ubongo wake. Kwa akishaingiza tu mambo, kuna mwingine alisema akiingia tu mambo mapya 40 kwenye ubongo wake, basi mtoto anapumzika, analala.
Kwa kila akiingiza vitu fulani anakuwa exhausted. Kwa ubongo unachoka, analala. Kwa ndio maana utakuta mtoto kadri anavyokuwa anapunguza muda wa kulala.
Muda wa kulala.
Kwa sababu tayari kuna vitu vingine anavirudia, ameshaviona au ameshavisikia au ameshavishika au ameshavitambua. Kwa hiyo vimeenda kwenye permanent memory. Kwa ndio maana hata kuna baadhi ya shule za chekechea utakuta watoto wanasoma muda fulani wanaambiwa walale.
Afu analala.
Walale, yes.
Ili sasa pale mwalimu anafanya hivyo kwa sababu kuna wakati unaweza kukuta kuna watoto wanaanza kusinzia. Sio anaanza kusinzia kwa sababu amekosa usingizi nyumbani. Sasa kichwa chake ubongo wake umeshakuwa exhausted.
Mshajiseti.
Tayari vitu vimejaa. Kwa hiyo sasa wengine wanapanga muda maalum, labda baada ya masaa 3 watoto walale kidogo.
Yeah.
Alafu baada ya muda fulani wanarudi wanasoma, wanalala, ili mradi vile vitu vipya vilivyoingia viweze kukaa kwenye permanent memory.
Hali ni tofauti na kwa mtu mzima.
Kwenye hilo
Na mtu mzima ni hivyo hivyo. Hata mtu mzima kwa mfano, labda nizungumzie mimi katika maisha yangu ya kusoma, utakuta wakati mwingine nasoma kweli kweli. Unasoma unasoma, inafika mahali unasema hapa sasa si hata nikisoma sielewi.
hakiingii kitu.
Kumbe vitu vipya vimeshaingia kwenye ubongo, kumbe pale unatakiwa nini?
Ukuache.
Ulale.
Okay.
Kwa hata wanafunzi wanapokuwa wanasoma asilazimishe kusoma. Amesoma, amechoka, analala. Lakini sizungumzii kuna wanafunzi wengine wavivu wao wanapenda kulala tu.
Ndio.
Nazungumzia wale wenye bidii ya kusoma.
Sawa sawa.
Kwa akiona kichwa kimejaa, amechoka, alale. Kwa sababu akiendelea kusoma, akilazimisha, hamna kitu kitaingia. Kwa sababu ubongo umesha nini?
Yeah.
Umeshajaa.
Umeshajaa. Kwenye jamii kuna nadharia kwamba ukilala mfano ni mchana, usiku utapata tabu kupata usingizi. Sasa natamani kufahamu ukweli uko wapi, kwamba ni kweli unakuta hata watoto tunaambia au wakilala mchana usiku watasumbua kulala, waacheni wacheze ili wachoke wawahi kulala usiku. Kwa hiyo unakuta pia mtu anaambia kama unataka ulale usiku, mchana usilale, ili huu usingizi wa mchana ujilimbikize usiku uwahi kupata usingizi ulale. Kuna ukweli gani kwamba kulala mchana kuna fanya usingizi uruke usiku?
Sasa kanuni hiyo tunaweza tukatumia kwa watu wazima, lakini sio kwa watoto. Unajua mtoto hata akilala mchana usiku atalala tu.
Naam.
Kwa sababu akilala mchana akiamka, mruhusu afanye shughuli zake, acheze, ataingiza vitu vipya. Ubongo utachoka, usiku ata nini? Usiku atalala.
Atalala.
Ila kwa mfano kama hivi vitu wanasema kama si kuangalia TV nini, hivi pia vitu ambavyo ni vya electronics, usiku mtoto asinini? Asiguse.
Siangalie.
Kwa sababu vile hata ufanye nini mtoto halali. Sawa.
Ni kweli, ni kweli.
Anaweza kukaa mpaka saa 7 za usiku anaangalia TV au anachezea simu, kwa sababu vitu vya electronics bado watafiti wanaendelea kufanyia utafiti kwa nini vinaleta athari za namna hiyo.
Yeah.
Lakini kwa mtu mzima hilo ulilozungumzia kwamba akilala mchana usiku anakosa usingizi, hiyo ndio ipo kwenye mojawapo ya tiba. Sasa ni kwamba mojawapo ya tiba, maanake usingizi ni unatakiwa yani ulale kusiwe na usumbufu. Na mara nyingi watu tumezoea kulala usiku kwa sababu hakuna kelele, hakuna usumbufu.
Usumbufu.
Kila mtu anakuwa amepumzika, hamna mtu atakaye kupigia simu saa 8 za usiku.
Yeah.
Labda kama una umuhimu katika shughuli fulani. Lakini sasa kwa mchana ukilala, ukizoea kulala mchana kwa mtu mzima lazima usiku utakosa usingizi. Kama umezoea kulala mchana, unalala kabisa, sio ile kusinzia, unalala kabisa fofofo, usiku utakosa usingizi. Sasa na yule ambaye analala usiku, mchana pia kupata usingizi inakuwa ngumu, atasinzia, tunasema ile umechoka na jilaza kidogo, au unajiegemeza mahali unasinzia kidogo, basi kwa sababu ya uchovu tu. Kwa hiyo mwili unataka upumzike, au ubongo unataka upumzike, labda kuna mambo fulani umeyafanya ambayo ni mapya kwenye ubongo wako, kwa na mwili unataka upumzike. Na hasa wale watu ambao wanafanya kazi za concentration wanakuwa busy sana. Anakuwa busy sana katika kazi, amefanya hivi kazi, amechoka, ubongo umechoka, anataka ajipumzishe kidogo.
Sawa, tupokee simu yako. Nambari ya kupiga ni 0653 23 13 52.
Kuna swali hapa mwenzetu anahitaji msaada.
Ehe, sawa, karibu.
Anaitwa David Edward, anasema mimi nina usingizi kila wakati. Yaani tu nikikaa na nusu saa lazima niwe na usingizi. Mnanisaidiaje hapo?
Wapo kweli watu wa hivyo.
Ni kweli. Sasa hapo anachotakiwa kufanya, kuna watu ambao muda wote wao wanalala tu.
Ndio. Mimi siwapendi binafsi.
Sasa hapo inategemea, huenda huyu ana matatizo, huenda labda kuna matatizo ambayo yanaweza kumfanya mtu awe hivyo.
Sio uvivu.
Kama nini?
Ndio nakuja. Kuna matatizo ambayo yanaweza kumfanya mtu awe hivyo, labda ana tatizo kwenye ubongo.
Okay.
Kwa sababu watu kama hao, kama ana matatizo kama hayo, kuna vipimo wao wanafanywa inaitwa EEG, watu wale wataalamu wa ubongo wanafahamu. Kuna sehemu wanapima kiwango cha usingizi nini, lakini kwa kawaida kuna matatizo mwingine anaweza kuwa nayo, lakini ni wachache. Lakini mostly mtu kama hajishughulishi, anakula sawa, labda yeye yuko kwenye games au yuko kwenye nini, tuseme kwenye Kwenye mitandao muda wote. Kwa hiyo mwili lazima ubongo na nini?
Unachoka.
Unazidiwa energy. Sawa, uexhaust energy yako, kwa ubongo unazidiwa ile energy. Kwa hiyo kizidi kule energy kwenye ubongo lazima itataka kutoka, inashindwa kutoka. Kwa hiyo unajikuta muda wote una nini?
Unalala.
Unalala.
Sawa.
Yeah.
Kwenye line ya simu, hello msikilizaji. Nambari yetu ya kupiga ni 0653 23 13 52. Karibu sana. Na wakati huo huo, msikilizaji, unaweza ukatutumia ujumbe mfupi wa maandishi 0683802966. Kwenye line ya simu, hello. Hello msikilizaji. Hello.
Ongeza sauti ya kuzungumza. Weka vizuri simu yako ili tukusikie.
Halo?
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Halo?
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Serena, napiga simu kutoka Bisuma.
Karibu sana. Una swali kwa dokta?
Halo?
Una swali la kumuuliza dokta kuhusiana na umuhimu wa kupata usingizi wa kutosha?
Mimi naomba kuuliza kwamba
Ehe.
na sasa nimeuliza dokta ya kwamba.
Hello.
Msikilizaji, punguza sauti ya redio, sikiliza simu, usisikilize redio, sikiliza simu yako ili tukusikie. Swali lako linasema vipi? Haya, tunaona mambo ya mtandao hayajakaa vizuri.
Kwa kweli.
Unaweza ukapiga msikilizaji, wakati huo tunaangalia ujumbe mfupi wa maandishi.
Haya, kutoka kwake Dalax anasema mimi nakosa usingizi kila siku mpaka ifike saa 7 usiku ndo nalala. Tatizo lake anaweza kaa na shida gani? Anauliza.
Analala sasa usiku.
Mpaka saa 7 usiku ifike.
Sasa mojawapo ya matibabu au tiba ya usingizi ni kupanga muda, yani kuseti muda wa kulala. Kuseti muda wa kulala. Kwa mfano kama umezoea kulala saa 2, kwa hiyo ikifika saa 2 ulale.
Ndio.
Kama umezoea kulala saa 3, ikifika saa 3 ulale.
Ulale.
Sasa huyu huenda labda katika ratiba zake kuna kipindi alilala kwenye saa 7.
Alishajiseti hivyo.
Alishajiseti hivyo. Kwa hiyo hata kubadilisha ule muda wa kulala mpaka ubongo uweze kuuzoesha. Kwa ubongo umeshazoea saa 7 unalala. Sasa na mtu ambaye amezoea pilika pilika, mara leo kitchen party, leo send off, mara nini.
Ndio.
Na wenyewe utakuta hataweza kulala mapema kwa sababu ameshazoea anarudi saa 7, saa 8 ndo ana nini?
Umwambie alale ataweza. Sawa sawa. Ndio analala.
Analala. Sasa utakuta watu kama hao wanapata changamoto za namna hiyo.
Analala.
Au mwingine anarudi kazini amechelewa, saa 5 ndo anatoka kazini, anafika nyumbani saa 6, saa 7 analala. Na asubuhi atamka mapema. Kwa hiyo ukijizoesha hivyo utakuwa hivyo hivyo. Utakuwa unalala saa 7 usiku, saa 12 umeamka, lakini mchana utajikuta unasinzia.
Sawa.
Lazima utapunguza kile kipande cha usingizi. Kwa hiyo inakuwa ni desturi.
Mimi na rafiki yangu tulikuwa tunaongea juzi, ana shida ya kulala. Yaani mpaka sasa ameshaandikiwa dawa. Ili aweze kulala lazima atumie dawa.
Dawa.
Kwa hiyo akawa ananieleza hofu yake na mashaka yake kwenye kutumia hizo dawa ili aweze kulala. Sasa tukawa tunajadiliana mbinu labda za kumsaidia kulala, japo sisi sio wataalamu. Nikawa namshauri labda abadilishe, kama usiku ni tatizo basi aseti kulala mchana. Akanambia no, ilivyopangwa lazima usiku ulale. Kwa hiyo ni lazima mimi nilale usiku. Sasa swali langu nauliza, kwenye tatizo kama hilo siwezi nikabadilisha sasa ili kuseti ubongo kwamba okay, wewe unanifanyia mimi ubaya usiku silali.
Kwa sababu usiku lazima ulale. Naam.
Sasa mimi nabadilisha ule mchana wangu ni ufanye kuwa usiku.
Na kazi huna.
Yaani hapo ni changamoto kwa sababu unajua usiku utakuwa mwenyewe. Jamii yote wamenini wamepumzika, na Mungu aliumba hivyo kwamba watu usiku tu nini?
Amelala. Tulale.
Giza tulale. Kwa sasa anachotakiwa mtu kama huyo inabidi lazima apange utaratibu wake. Ikiwezekana ile kulala mchana ajinyime kabisa.
Naam.
Avumilie, aongeze muda. Kama anaona labda saa 8 mchana ndo anapata usingizi, basi asogeze saa 9, saa 10 mpaka aje apate ule muda wa usiku wa kulala. Kama ikiwezekana ataanze kulala saa 1, saa 2, mwisho wa siku ataenda saa 3 na saa 4 ambao watu wengi ndio wanapenda kupumzika muda huo.
Sisi tuna kawaida moja ya kutokujali mtu amelala, unaenda tu unamwamsha. Yaani kwa jinsi ulivyokuwa unazungumza hapa, napata picha yani tunawakosesha watu. Sio sawa kumwamsha mtu aliyelala, mwache mpaka masaa yake.
Ni kweli. Yaani lazima kuwe na wewe mwenyewe lazima uwe na utaratibu kwamba mimi ikifika saa 4 uwe na hiyo discipline kwamba mimi muda wangu wa kulala ni saa 4 usiku. Kwa saa 4 unaingia kitandani unalala.
Unaenda kulala.
Na hata alcohol pia inaweza kukusababishia ukakosa usingizi.
Kwa hiyo utakuta mtu mwingine anakunywa pombe alafu anaenda kulala, mwisho wa siku anakosa usingizi.
Usingizi.
Kwa hiyo unausogeza ule muda wa kupata usingizi. Na ukizoea kulala saa 4, hata ukienda kwenye sherehe inafika saa 5 saa 6 wewe ukumbini umenini? Umechoka.
Umeanza kusinzia.
Shachoka.
Umeanza kusinzia, umeshachoka kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo matumizi ya dawa kwa kawaida, tiba ya usingizi ni kuangalia kuepuka vyanzo akisha ambavyo vinakosa usingizi, unakosa vinakufanya ukose usingizi.
Vya kufanya kukosa usingizi.
Achana na matumizi ya simu usiku, acha kutumia hata TV usiangalie. Kama unaamua kuangalia TV mpaka saa 2 saa 3, ondoka. Hata kama tamthilia unaoipenda haijaisha, wewe na nini unaondoka. Simu zima, weka chaji, nenda zako kwa nini?
Kalale.
Kapumzike. Ukikaa kitandani unausubiria usingizi, ukienda saa 4 mpaka saa 5 usingizi huenda utakapokuja hutajua. Unaweza kukuta labda saa 6 ndio usingizi umefika, umeshalala. Baadaye unakuja unaamka asubuhi, hata kama ukiamka saa 6 za usiku utalala tena. Hata saa 7 za usiku ukiamka kujisaidia utalala tena. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa, lakini matumizi ya dawa mara nyingi yanakuwa ya muda mfupi. Matumizi ya dawa mara nyingi madaktari wanatoa kwa muda mfupi, dawa za kuweza kumsaidia mtu kupata usingizi. Haishauriwi zile dawa mtu atumie kwa muda mrefu.
Iwe ndo maisha yako.
Ile ukitumia kwa muda mrefu zinakupa uraibu, unakuwa addicted. Kwa kawaida dawa za usingizi zina tabia hiyo. Kwa sasa wewe utakuwa addicted. Maana kama ukianza na miligramu 10 basi ile haitakutosha. Utaenda mwisho wa siku utaongezewa.
Unaongeza.
Utaenda ku 20, mwisho wa siku utakuta 30. Sasa wewe utakuta zile dawa zitakukataa, utabadilishiwa tena dawa nyingine. Kwa sasa tayari umeshakuwa
Mwisho utakuja kuchomwa sindano ya usingizi ulale.
mwisho unakuja kuchoma masindano. Yani unakuwa kama vile kama teja.
Teja. Naam.
Kwa hiyo dawa za mara nyingi dawa zinatolewa kwa muda mfupi, na hasa kwa wale ambao wana matatizo labda maumivu makali, anawashwa sana,
Du.
Ndio.
kwa vitu kama hivyo.
Sawa, msikilizaji, tunaendelea, tuna dakika bado za kututosha hapa. Tukirudi tutakuja tupokee sawa, na tutapokea na simu yako pia.
Tukirudi nina swali hapa kwa dokta.
Atauliza swali lake, lakini tumetupia dodoso hapa kwenye Instagram page yetu, X kule pamoja na Facebook. Kwa kawaida una utaratibu wa kulala masaa mangapi? Dodoso limeuliza hivyo. Sasa kwenye Instagram page kuna mtu anaitwa PK11850. Hivi bado kuna watu wanalala? Alafu na mwingine anaitwa Ngoni Baba Shop. Sasa yeye analala kwa saa 4 tu.
Na
Hiyo uliza swali lako.
hiyo changamoto hiyo.
Alafu dokta atatoa maoni yake. Yeah.
Haya, swali langu lilikuwa nauliza, bado narudi kwenye utafiti ambao aliufanya huyu Profesa Matthew Walker, ambaye sasa sijui kutakuwa na ukweli, maana hapa ni wataalamu sasa nyinyi kwa taarifa zenu, kwamba inasemekana kwa jinsi mtu anavyojinyima usingizi ndivyo anavyofupisha umri wa kuishi. Kuna ukweli hapo?
Mimi nadhani labda ukiingia kwa undani kwenye utafiti wake, lazima kuna mpaka amefikia katika hilo, kuna conclusion ameitoa kwa nini mtu anafupisha uhai wake. Lakini pia tukiangalia kwenye uhalisia, mtu kama nilivyosema, mtu anapokuwa analala manake mwili unatakiwa upumzike.
Naam.
Mwili unatakiwa upumzike. Sasa katika kama ulali unakosa usingizi, manake mwili unakuwa unachoka.
Yeah.
Kwa mwili ukichoka, na kuna baadhi ya mifumo ya mwili pia na yenyewe unaichokesha mapema. Kwa hiyo ukichokesha mapema, na mifumo inategemeana. Sasa ukichokesha mapema, mwisho wa siku unaweza ukaja ukapata maradhi. Kwa sababu kwa mfano wewe una msongo wa mawazo. Athari za msongo wa mawazo ni pressure.
Yeah.
Athari za pressure unaenda kuharibu figo.
Ndio.
Kwa hiyo utakuta vitu vinategemeana. Sasa unaweza kukuta wewe unajinyima usingizi labda kwa sababu fulani ya kitu fulani, lazima ukimalize kile kitu. Kila siku unapambana nacho, ukimaliza unajinyima usingizi, ukimaliza unajinyima usingizi. Kwa hiyo mwisho wa siku mwili unachoka, na ile mifumo mingine itashindwa kufanya kazi vizuri, unaweza ukajikuta unafupisha maisha.
Na ndio maana wanasema usipolala vizuri unazeeka mapema. Kumbe kwa sababu ndio hiyo.
Ni kweli hiyo mifumo.
Sasa kwenye Facebook page yetu kuna huyu anaitwa Mbaga Charles Kubeja, anasema yakizidi masaa 3 tu. Yaani muda mwingi anatumia kuchati. Zile athari za teknolojia alosema.
Yeah.
Anasema kwa wenye pesa masaa 2 tu, hao walala hoi kama mimi tunalala saa 4 usiku tunaamka saa 4 asubuhi. Mwingine anaitwa Alan Kaaya, anategemeana na nikiachwa huwa nalala hadi wiki 4. Haya, kuna huyu anasema nikipata muda nalala maana sipangiwi. Yuko Mtwara anasema nina kawaida ya kulala kwa muda wa saa 7 tu. Matikiti Mohamed huyo. Huyu mwingine anaitwa Wakati ni Sasa anasema walio na ndoa ndio wanalala, sisi wengine tunajikunja. Jamani. Haya, wengi, huyu anaitwa Tanzania Fashion anasema wengi mnafeli kwenye maandalizi. Ujumbe wake.
Mungu anasema mimi nalala saa 5 mpaka saa 6. Kama leo niko kitandani mpaka muda huu.
Ya, unajua swala la kupata usingizi watu wanaona kama ni swala la hiari, lakini kiafya swala la kupata usingizi ni swala la lazima.
Naam.
Mtu alale masaa 6, masaa 8 lazima, lakini pia tunaangalia na majukumu. Unajua katika baadhi ya watu kutokana na majukumu ya watu wengine huwa wanapangiwa muda wa kulala. Wengine ni viongozi, viongozi wakubwa tu wanapangiwa muda wa kulala.
Ndio.
Kwa sababu kukosa usingizi pia kuna athiri afya ya akili. Kama ulivyosema, mtu unakuwa unasahau sahau, na pia ukikosa usingizi kichwa kinakuwa kimechoka, unaweza ukatoa maamuzi ambayo
Naam. Sio
Sio
sio sahihi.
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 Kwa hiyo sasa ili mradi tu ili lipite. Sasa inatakiwa lazima mtu awe na akili iliyotulia. Kwa hiyo utakuta wanapangiwa muda hata wa kulala. Sawa sana wanafunzi mashuleni wanaambiwa kusoma mwisho labda saa 4 usiku, hapo wanaenda kulala.
Ndio.
Taa kama shule zingine taa zinazimwa mpaka mabwenini.
Zinazimwa, naam.
Hiyo ni lazima kiafya. Haya, na hata ukiwa kwenye familia mtoto wako lazima utamlazimisha akalale, muda umeisha. Saa 3, saa 4 nenda kalale. Na hata kwa mfano wachezaji, wana michezo wakiwa kambini wana muda wa kulala, muda wa kuamka, wanaishi kwa ratiba. Kama ni kulala saa 4 wanalala saa 4 usiku. Kama ni kulala saa 3 wanalala saa 3. Kwa wanasimamiwa na wanahakikisha kwamba wamelala. Vinginevyo wasipo usingizi, kama wana nini hawajamaliza usingizi, hawawezi kutimiza ile performance yao. Kama kwenye mpira inakuwa inashuka.
Yeah.
Kama kwenye michezo yote performance na nini inashuka, yani ule utendaji, kwa sababu mwili unakuwa unachoka kwa kukosa usingizi.
Usingizi. Umegusa michezo hapo. Hivi kuna ukweli gani kwamba mazoezi yanaathiri upataji wa usingizi au yanasababisha kupata usingizi wa kutosha?
Itakuwa ni swali hilo la mwisho sasa kwa kumalizia. Kwa kumalizia dokta.
Aha. Si, mimi sijui wala siamini kama kufanya mazoezi kunafanya mtu akose usingizi. Kwa sababu mimi mwenyewe ni muumini wa mazoezi.
Wa mazoezi.
Na siku nikiona nimechoka sana, yani sio kuchoka, yani mwili wangu kama hata kwa mfano nikiona siku mbili tatu na sipati usingizi, huwa nafanya mazoezi. Sababu nifanya mazoezi mwili ukichoka, nikienda kujitupa kitandani ndio
Ndio umelala.
Nimetoka hiyo.
nimelala.
Kwa hiyo inakuwa ni kinyume chake kwamba ukifanya mazoezi inakusaidia kupata usingizi.
Inasaidia sana, inasaidia kwa sababu hata ile energy na supply vizuri mwilini mwako.
Yeah.
Kwa sababu ndio maana anasema mazoezi ni afya, kwa sababu afya kuanzia kwenye ubongo mpaka kwenye unyayo, mwili mzima.
Haya jamani, asante dokta, tunakushukuru sana.